Dakika 45 kipindi cha pili zitamalizika vipi? Watani wa jadi Simba ameshaanza. Hello popote pale ulipo, karibu tena uwanja wa Taifa Dar es Salaam, mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL. Ahmad, rais wa shirikisho la soka barani Afrika, karibu Dar es Salaam, karibu pia katika derby ya Kariakoo. Juma Abdullah mimina maji mazuri kabisa ndani kule, cheza Aishi Salum Manula anaanzisha haraka haraka, fasta fasta inaitwa hii.
Na Yanga Morrison anaenda nje, na hili ndio goli pekee ambalo linaongoza hivi sasa likifungwa na yeye Bernard Morrison. Kipindi cha kwanza madhambi alifanyiwa yeye, na kwa mguu wake wa kulia akampeleketa Malkit. Anaingia Sibomana,
Wanajadiliana jambo Wanyarwanda wawili, Haruna Niyonzima na Patrick Sibomana. PS Machine Patrick Sibomana Ifeche kona. Ah, ilikuwa hatari kweli kweli.
Ilikuwa inaenda kwenye mikono ya Aishi Salum Manula Boko akasema hapana.
Anamwekea kipenseli Balama Mapinduzi, good pass Ditram Abdani Nchimbi Sultan. Oh, Ditram nani anakutana nayo? Faisal anampunguza Jonas Faisal, bado Balama Mapinduzi,
Ditram kwa hesabu alikuwa anataka kufunga mwenyewe, alitazama, lakini wakati anaunyanyua Aishi bado alikuwa hajabendi. Faisal Salum akashindwa kumalizia. Yanga in control.
Balama Mapinduzi, Ditram anamwekea tena kipenseli Balama Mapinduzi, weka kwa siasa Sultan akamwambia dogo, hii sasa upiti kona. Wananchi wamechachamaa, wananchi wanapiga chachandu chachandu. Tazama hii,
Combination ya Balama Mapinduzi na Ditram Nchimbi inaonekana kukliki kwa dakika hizi.
mkia Shomari Kapombe, Simba watafuta kitu, Shomari ananyunyiza, John Bocco offside kwa mujibu wa line 2. Anapenyeza ile Shomari Kapombe, Shomari anaweka weka prandani kule, anapoteza nafasi ile. Deo Kanda anashika kichwa, wanapambana bado, Simba wanajipanga, inawekwa sasa katika nafasi ile, Lewis Miquissone, nafasi nzuri wampoteza Simba. Ah,
Lango ya Yanga liko katika mushkel, lakini Shujaa ameendelea kubaki kuwa yule yule.
Deus ameshafungua, amewekea Deus Kaseke, Deus Kaseke na nguzo Afanalek kapasi pembeni kumtafuta Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka. Kennedy Wilson Juma, Kennedy Wilson Juma, ah! Eh bwana,
Shuti la pili ndani ya dakika chache tu. Kenneth Wilson Juma anataka kufanya ambacho wanashindwa kufanya washambuliaji wake. Mechi imeisha.
mchezo umemalizika kwa mara ya mwisho
Mwamuzi amepiga magoti, anashukuru kumaliza mechi salama.
baada ya kupita muda mrefu sasa, ile kampa kampa tena, ambapo Yanga waliifunga Simba Sports Club. Wana Yanga wanapongezana, Hery Sasii na Luke Mael, ni furaha sana.
Sasa Heri Sasini mwana Yanga ni referee wa mchezo.